Jina naitwa Brenda Kangai. Aya, vijana oye! Vijana oye! Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mtoto wa Mlima Kenya, na niko hapa nataka kuongea kwa niaba ya watu wa Mlima Kenya. Kwanza nianze na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Mimi nataka kuambia Uhuru Muigai Kenyatta, samea watu ambao waliingia kwa shamba yako kwa sababu ni kondoo. Mimi nimesema Uhuru Muigai Kenyatta samea kwa sababu zile ni kondoo, zilituma kondoo zikaenda kuiba kondoo. Hakuna tofauti ya ile kondoo iliibwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa Uhuru utakuwa una deal na kondoo mara tatu: kondoo mwizi, kondoo aliyeibwa na kondoo aliyetumana. And that is what I'm saying. Uhuru, don't deal with three kondoos. It is up to you to forgive them. Hizo ni kondoo tatu tafadhali. Na kama kuna mtu anaweza nibainishia tofauti ya Rigathi na hizo kondoo ziliibwa, tafadhali akuja na hiyo description. Kitu ya pili, watu wa Mlima Kenya tumekuwa watu wapumbavu, tumekuwa watu wa kubebangwa ujinga. Mimi sijaona Ruto akitumana kwa shamba za Wakalenjin, naona akitumana kwa shamba za Wakikuyu. It is up to us Kikuyus, we stand with their own. Kijana yetu Uhuru Muigai Kenyatta anatandikwa tukiangalia na macho. Haya vijana oye! Vijana oye! Mimi niko na entitlement ya kuongea kitu nataka.
Kuna kondo ingine iko kwa mti.
Haya, kwanza wacha ninyamaze nimalize kuongea.
Wanasema uheshimu ndevu.
Haya, wacha nianze statement yangu. Wacha nianze statement yangu kwa sababu
Power. Power. Hamwezi heshimu president ako hapa bwana. Tafadhali. Simupatie nafasi bwana. Huyu ni president anakuja kote nchini. Tafadhali.
niongee. Haya vijana oye! Vijana oye! Nikianza niseme mimi ni mtoto wa Mlima Kenya, naitwa Brenda Kangai na nataka kuongea kwa niaba ya jamii ya Wakikuyu. Uhuru Muigai Kenyatta, mimi kitu ambayo nakuambia samea hizo kondoo zilitumana, kondoo zikaibwe. Kwa sababu hakuna tofauti ya Rigathi Gachagua na ile kondoo iliibwa. There is no difference. Uhuru utakuwa una deal na kondoo tatu, na hiyo ni kitu kimoja, utakuwa unajirudisha nyuma. Kitu ya pili, wale watu ambao walituma kukatakata miti, mjua kuna laana ya Mungu. Wewe unatumwa, unaambiwa na mtu ende ukate mti kwa ajili ya shilingi 2,000. Shame on you. Na mwenye alikutuma pia yeye, shame on him. Kitu ya tatu, jamii ya Wakikuyu, it is up to you, mchanuke, mwache kutumwa na mtu anaitwa William Samoei Ruto. Ametutumia for long.
Wafate nani?
Wakati wa kampeni nilikuwa naona Ruto akisimama kwa kanisa za Mount Kenya hadi anashikwa wafuate baba.
Hao walipigia
Niliona wakati wa kampeni Ruto alikuwa anasimama kwa kanisa hadi anashikwa na roho mtakachafu, anatudanganya hapo vile yeye ako pamoja na Mungu, unanielewa? Akatudanganya tukampatia kura zetu, lakini saa hizi tunaona wale mama mboga ambao anaweka ni mtu anaitwa Kidero, mtu anaitwa Omanga, hao ndo mama mboga ambao wanapatiwa viti. It is up to us tuchanuke, tuache kutumua vibaya. Jambo la nne na ni muhimu zaidi, maandamano ni lazima. Maandamano is a must. Sema maandamano is a must.
Maandamano is a must.
Maandamano lazima tuende until ile siku Raila Odinga atatuambia tusiende.
Yes.
Raila Odinga, kesho tutaki kujua mahali utakuwa. You are our Google Map. Mahali utaenda tutakufuata. Direction ikipiga Karen huko tutaingia. Ikipiga Runda ndivyo tutaingia. Ikisema Githurai flyover Hapo ndo utatupata. Sisi tutaki kujua mahali utakuwa. Kesho tutakufuata mahali utakuwa. Kitu ingine nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, wewe ni muoga. Jana uliacha nchi ikichomeka, wewe ukatoroka. Hivyo amani enough ungekaa katika nchi yako. Tukichomeka ungekaa katika nchi yako. Jambo lingine nataka kusema ni mtu anaitwa Inspector General Koome. Wewe ni Meru mwenzangu na siogopi nikikwambia hivi. Koome, wacha kutumika vibaya. Kabla ukuwe IG wa polisi unapaswa ushike katiba na ujue katiba inamruhusu Mkenya kuandamana akitaka. Kuandamana ni lazima na lazima tuandamane. Na hakuna kitu ambayo itatuzuia kuandamana. So Koome, kesho asubuhi niliona on Monday tulikuwa na tear gas bado za 2018. Mimi nakwambia tupatie tear gas mzuri. Saa hii niko na homa, nataka zikipigwa tatu homa inakauka. Koome, kesho nataka tear gas na tear gas mzuri zaidi. Nanielewa?
Sina pesa bwana.
Kitu ingine ni kwa hawa MP ambao wanajipiga kifua wakitumika na William Ruto. Remember you are very young, Kimani Ichung'wah. Utakuja kutaka kiti katika nchi na hakuna mtu atakaye kuchagua.
Ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu hapa.
So kabla utumike, fikiria sana maisha yako ya kesho ya siasa. Hizo jamii zingine sisi wapumbavu tunakuangalia kwa umbali sana.
Hata Ruto pia is young.
Ruto, message sasa kwako ndio nikimalizia.
Very young.
Niseme Ruto, kama unataka maandamano iishe, unga lazima ishuke, petroli lazima ishuke, kazi kwa mama mboga na mtu wa bodaboda lazima ipatikane.
Saba saba.
William Samoei Ruto, sasa tunataka kujua ni nini iko huko ndani. Kitu ingine, William Samoei Ruto, ulikuja ukatoa Linda Mama, kazi kwa vijana na vitu ambazo zilikuwa zimeundwa na Uhuru Muigai Kenyatta kwa niaba ya Wakenya. Tafadhali, kama unataka maandamano iishe, rudisha zile vitu muhimu, kwa sababu usipofanya chochote, my friend, tutaandamana usiku na mchana. Na mimi baba, nataka kukuuliza, Babu Owino alisema maandamano ikuwe ya kila siku. Mimi baba, nataka kuambia maandamano ikuwe usiku na mchana. Watu wanaingia day shift na night shift. Tuchapane hadi kieleweke. Maandamano iende day night na iende mchana na iende usiku. Watu wengine wakiandamana mchana, wengine wanaingia usiku. Na mimi nasema nitakuwa katika shift ya usiku for my own purposes. Mimi nitakuwa shift ya usiku. Ndio nimalizie niseme, ndugu zetu wa Kanga na Gaucho, you are soldiers of this country. Msibabaike na msitishwe na IG Koome. Kushikwa ni utashikwa na utatoka, lakini at the end of the day utaacha kama umeng'ang'ania haki za Wakenya wenzako. And I want to tell you, youth wenye wako hapa, kesho tukienda maandamano, tuende na lengo moja, tunataka kubadilisha maisha ya Wakenya wote, si wewe peke yako. Nanielewa? Ile ujinga William Samoei Ruto anatuletea 1992, saa hii tuko 2023. Those are 31 years back.
Enzi za Moi hatutaki.
Kama Moi aliwafunza kukuwa dictators, tafadhali endeni kwa kaburi yake mwambie Wakenya wa hizi siku wamejanjaruka, hawawezi nyanyaswa na hawawezi tikiswa. Naelewa? Vijana power! Power! Vijana power! Power! Wangapi wanaingia maandamano kesho? Nataka kuona vijana maandamano. Maandamano lazima tuende. I want to tell William Samoei Ruto, no retreat, no surrender. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Maandamano ni lazima na ni usiku na mchana, day and night shift. Na kama hataki ashushe bidhaa za chakula, afungulie baba sava, tujue ni nini iko huko ndani. Hii ni wakati wetu wa kupigania haki zetu. Nao watu wa Mount Kenya, mwache ujinga, nyinyi ndio mnapiganiwa. Actually nyinyi ndio mko na mabiashara, lakini hamuoni mnaumizwa na William Ruto. It is up to you to muamke, mwache mtu haya, muamke muanze kung'ang'ania haki zenu. Ya mwisho, Lazima muheshimu mama wa taifa ambaye alikuwa anaitwa Margaret nini?
Yes.
Nini? Mama Ngina Kenyatta.
Mama Ngina, Mama Ngina sema.
Mama Ngina Kenyatta ni mwanzilishi wa taifa la Kenya. Na mimi nataka kuuliza Ruto, kama unasikia uchoyo wa familia Kenyatta shamba, baba yako alikuwa wapi zikiibwa?
Icon.
Where was your father William Ruto? Baba yako alikuwa anatengeneza watoto bwana. Naye Kenyatta alikuwa anatafuta mali. So you have to respect Kenyatta family.
Yes.
You have to respect Mama Ngina.
Yes.
Na ujue Mama Ngina tunamheshimu kushinda huyo prophetess wako. Huyo prophetess umetuwekea State House hatumtambui. Watu wa Mount Kenya, Mama Ngina Kenyatta, he is our hero.
Yes.
Alipigania hii nchi kama baba yako he was a lazy boy.
Power.
Yeye akitengeneza boma, Mama Ngina anatengeneza nchi.
Yes.
Watatoshana kweli?
Hawezi.
Watatoshana kweli?
Hawezi.
So Uhuru Kenyatta, as I said early, usideal na kondoo zenye ziliiba kondoo. Wacha kondoo ikue kondoo. Sawa? Vijana power. Vijana power. Si mtatoka? Mtatoka ama hamtatoka? Baba akisema ni kuandamana, ni kuandamana hadi mwisho. Asanteni sana, Mungu abariki.
Haya.